Okay. Nimeanza kujipanga kuhamia South C. So in case kunanyesha, kuna watu wanaishi South C hapa waanze kunitafutia nyumba mapema. Kuna mtu wa South C hapa? Eh? Kuna mtu wa South C? Ako wapi? Buda. Na uko na kademu. Kakile, kau kuja out na nini maflota? But anyway, unajua kwenda mahali kama South C na wacha South C peke yake Nairobi. Unajua saizi mvua inanyesha. So that's why I appreciate all the ladies that decided to come out tonight. Jipigeni makofi. Unajua mademu wa South C, unajua South C is the only place yenye saizi unaingia kwa ma 3 fare ni 200 ishapanda, na mkiendelea kwenda home inazidi kupanda. Wase wana complain, usikie jamaa sema fare 500. Unasikia madem, oh my God, si mumelipisha 200 tena imefikaje 500? Dere sikia konda, dere pia anawaruka, goja madam, ilikuwa 200 tukiwa gari. Toa macho ije huko ndani ya meli. Uko ndani ya meli, wewe angalia wewe mwenyewe. Hii si gari. Na usijaribu kuniita dereva tena. I'm going to introduce myself. I'm called Nahodha Kimani. Na msichana huko na kierere. Unajua Jona alitupwa nje ya Nineve wewe. Na Nairobi hakuna samaki, ukileta kierere utajipata kwa tumbo ya sewage Ruai. You know, it's very bad. It's very bad right now in Nairobi. Now, the worst bit ni gava imetuambia saizi tuko kwa era ya gazeti ni ya kufunga. Now, hakuna mahali imeaffect kama mahali mimi hununua nyama. Niliingia hivi kama nimeambiwa amenunua matumbo, mfungie na obituary. Yeah. Kijana ukinunua kilo 5 tutakufungia top story. Sport inafuga maini. Ukileta ujinga ununue motura tunakufungia na advertisement ya Morugu. Napigia hapa hiyo nyama ni ya mtoto tutakufungia na soduko. We. I'm very proud wa governor. Kuna watu hapa wametoka Nakuru, people from Nakuru. People from Nakuru. So, unajua governor wa Nakuru ameweka wifi. Tell your neighbor wifi. The whole of Nakuru is wifi. Now, mpaka nikajichocha, nikajifanya mimi ni wa Nakuru, nikaenda nikapata best yangu anaitwa Otis. Nikamwambia Otis, bwana, our governor in Nakuru ameweka wifi bwana. What is your governor doing? Kwambia alinitania akaniambia, you cannot try that in Kisumu. Mumewekewa Nakuru kwa sababu muko na kabambe. If you try that in Kisumu, we have iPhones, iPad, and smartphones. Governor, don't try that. Ukiweka Kisumu Wi-Fi, after 15 minutes, you will receive a message. Dear Governor, your county is below 2 MB. But anyway, today I said I'm going to celebrate all the ladies, and last week was Happy Mother's Day. And nyinyi wote mnapenda mom. You all love your mothers, eh? If you love your mother, just do this. Mwah. You know, I love my mother so much, and I respect all the women because I ask all the men who are here, if you're here and you're a successful man, fanya ai! Let me tell you one thing. Your success is directly related to the woman around you. Now, if you're successful and you're not married, fanya ai! Kuna rasta. Haujaoa buda. Hauna wife. Jua kuna mama mahali anakuombea. Awolan Saturday. You know, women will push you. Rastaman. A woman will push you. Uko na wife wako kwa ma3. Kadem kako kako kwa ma3, lakini mademu wana future. Anatana anakuambia, babe, do you know you can drive? Babe, sikudanganyi, unaweza drive. By the way, nishafanya survey, nimenotice gari ni 985K. And I'm going to support you because honestly speaking, nikijikaza poa juu chini siwezi kosa 5K. Wewe unatafuta 980, si tume drive. Si tume drive. And then tunakuwa tuko na gari. Mumekaa na hivi kwa nyumba anakuambia, unamuuliza babe umetoka wapi? Nimetoka kile kudu kutafuta hao. Na by the way hao kile ni 80K.
Na nikijikaza poa babe, juu chini nijifinye poa, siwezi kosa tao mbili. Wewe unatafuta 78. Now usifanye makosa mukosane. Mukosane na mulinunua gari pamoja. Atakwambia okay, it's all right, tukosane, I don't have a problem with that. Fridge nilichanga punch hiyo naweza wacha, lakini gari yangu siwachi. Yeah. Sleepy David, I love you so much. Nduru ya Two Rivers wewe. Ladies, do I look good tonight? Ehe, hii ni courtesy of pale inajulikana kama Sir J's. Na naona kuna watu wamekaa hapa na wanakaa poa sana. Turn to your neighbor, give them a high five. Patie high five, high five. In fact, hug your neighbor, hug your neighbor, hug your neighbor. As a matter of fact, kiss your neighbor, kiss. Kiss your neighbor. Wewe hatuko serious wewe. Ona huyo. Unalamba lolo wewe. Where are my married people? Married people in the house. Married people, make some noise. By the way, watu wameoana kuna mahali mnanishi there's somewhere I don't understand. Ushaikaa na watu wameoana hivi wawili, unasikia anasema hiyo utaweka kwa ile tao yangu. Kwani marriage iko na deni? Hii ni ndoa ama ni mashailo kwa wameoana? Ati hiyo so mbili iko kwa ile 200 yangu eh? Avocado kata kwa ile so tano yangu. Ai! I don't understand. And let me know. Do we have ladies who are watching the World Cup? Eh? Munaelewa? Let me tell you, hakuna kitu ngumu kama kuona ball na demu mwenye hajui mpira. Kako hapo tu, unajua kwanza saa hizi juu inakuja kwa NTV. Eh? World Cup inakuja kwa NTV, wana enjoy. Hauwezi enda out, mko nako hapo. Lakini kana kukasirisha. Umekaa tu nako hapo. Mna watch. Ball inaendelea. Babe, wako ni wagani, wa red ama wa white? Yeah, wangu ni wa red. Okay. Now, men, when your woman asks you timu yako ni gani, mudanganye ni hiyo ingine. Because that's a scam. Anapanga umwambie ni hii, ndiye aanze kuchagua machali wa hot kwa hii team, akuchoche nao. Na hawa wengine ni wa hot, si ungesupport hawa. Kwanza umecheki vile Ronaldo anafunga mabao. Shwa! Aki anakaa poa. Women, watch football. Wacheni kuona hizi mavitu zenye mnaona. Kwanza kuna mwingine senye anaona free kick. Saa hizo wewe uko hapo, anakuona clearly. Women, kuna a very stupid question. Bao imefungwa. Alafu anakuuliza, ni nyinyi mmescore? If I'm not celebrating, sio yetu. Ukiniona tumefungwa, thermos ingekuwa imepasuka hapo. Kuna mtu ashakunywa hapo. Hiyo ni konyagi. My friend, Jack Daniels kuna vile wewe unafanya. Mimi nakwambia huyo ni wale walevi wanakunywanga wanakuja kusumbua kwa ploti. Unajua wale walevi wanaingianga saa 5 anasikia anakuja analewa anachoma anaanza kusema siri ya ploti. Door number 7. Unakojoa kwa kitanda, usiekelee mtoto wewe. Usiekelee mtoto. Unatoa mattress nje mnaekelea mtoto. Mtoto gani anakojoa mapi ya dunia inatoshana hivi? Mtoto akikojoa inatochoranga kadogo, wewe unakojoa vibaya. Door number 9. Mtoto wako anafanana caretaker. Alafu unajiuliza kwa nini maji kwako ishangi. Wewe na caretaker handshake mufanye. You know guys, the Cuban doctors are here. Wako hapa and they are here to stay. I just want you to know that kuendesha homa hawajakuja kutibu hizo. Hii dawa ya kujikuna kuna mbele ya watu, hiyo si shida ya Cuba, hiyo kunywa dawa ya kienyeji. Actually, I googled. Na Wakenya wako na madharau. Hata hawajamaliza wiki moja mshaanza madharau. Juzi nimeenda hapo Mbagathi the other day kabla ya Eid Fitr. Wakenya line ni refu. The reason ni kwa sababu Wakenya hawataki madaktari wa hapa. Tutagoja, tutagoja.
Next. Anaingia anapata Mcuba kuna mtu tutagoja nimeangaliwa. Madam, si uingie uangaliwe. Mimi munifugue kichwa muweke ranks. Hiyo haiwezekani. Nikienda town mtu anaona kichwa inafanya hivi ati napumua. Hiyo haiwezekani. Angalianeni nao. Now I want to tell Kenyans because I googled eh. Hizi ndo ugonjwa watu wa Cuba wamekuja kutibu. If you're in this category, unasema tu I orthopedic. Ni ugonjwa gani? Tuache kudanganyana. Orthopedic, kuna hii ingine endocrinologist. Ish! Huyu atalala njaa. Endocrinologist ni gani? Tuko na daktari hapa? Oh, hawa ni watu wa history CRE hapa. Urologist, urologist. Kuna moja wamekuja kutibu lakini sidhani watapata customer kwa sababu hapa ni kama customer ashaangaliwa. Hii plastic reconstructive Otile Brown. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name